Na mtazamaji, tunaendelea na taarifa zetu, lakini kwa sasa hivi ni kwamba hii shajara imefika mahali wengi wanatuma jumbe, wanasema kuna unyama ambao unakithiri, na kama watu watakuwa hawaelimishani katika jamii tutapotoka zaidi. Maanake mtoto wa miaka 4 kufanya naye mapenzi kwa kweli ni unyama ambao hauwezi kuzungumzika. Na hapa ambapo nitakuuliza wewe kama mama, maanake yule alikuwa unasema ulimuona alikuwa ameharibika yule mtoto. Kitu ambacho mtu atajiuliza ni kwamba je, huyu aliyekuwa mchumba wako, mume wako, alifanya kitu kibaya? Kitu uliza kwamba je, alitumia kinga? Kama hakutumia kinga, mtoto mahali yupo hivi sasa, hali yake ya kiafya iko sawa?
Hayuko sawa, juu kutumia kinga, alimpea ugonjwa.
Amempea ugonjwa unamaanisha nini?
Aka mtoto kana kunywanga dawa za HIV.
Kwa hiyo nitakuuliza swali ambalo litakuwa ni gumu. Kama yeye anakunywa dawa, wewe uko salama?
Mimi nakunywanga.
Wewe ulijua baada ama pia ulikuwa unajua ukiwa na huyo mwana?
Mimi nilijua baada nikiwa sasa nimezaa hawa wawili.
Ulishika mimba wewe?
Hapo ndio sasa nilijulia mimi ni mgonjwa nikienda kupata watoto. Juu nilipata hawa wawili kwa nyumba. Sikuenda hospitali. Ndio wako kamoja kakaaga, huu mwingine kuenda clinic. Hapo ndio sasa nilienda nikajijuanga sasa niko mgonjwa.
Ndio ukakimbilia mtoto wako kuangalia hali yake.
Ndio nikakimbilia mtoto kwenda kuangalia mtoto na yeye ako hali yangu tu. Nikajua huyo mwanaume ametuadhirisha mimi na mtoto wangu.
Na mtoto tunapozungumza sasa hivi ana miaka mingapi? Mtoto wako wa kisichana?
Saa hizi kako na 17.
17. Anaendelea na masomo yake lakini.
Tunaendelea kabisa.
Na huyu wake, huyu wa huyu ambaye aliwaathiri, huyu ambaye aliwapa ugonjwa, huyu mtoto wake ambaye amebaki naye mmoja ana miaka mingapi?
Huyo ako saa hizi kako na 15.
15. Yeye pia ako sawa. Na wewe mwenyewe unaendelea na madawa.
Mimi naendelea na madawa. Tuko watatu wenye sasa tunakunywa madawa.
Watatu, wewe na mtoto wako wa kwanza na yule mwingine. Na huyu jamaa yuko wapi?
Alifungwa maisha.
Alifungwa maisha. So maisha yako sasa hivi wewe unafanya nini maishani?
Sasa hizi tu ni kutulia. Nikiombanga tu vile nitapata nguvu nilee hawa wengine. Wakue.
So umeishi na watoto peke yako kwa muda gani?
Tumeishi na hawa watoto by the way, juu saizi tuko na miaka ngapi? Huyo mtu tangu afungwe tuseme amemaliza miaka 15 ndani.
15 ndani. Naam, na katika kile kitu ambacho cha kufanya upate mkate wale na nini, kazi gani ambayo unaifanya? Unaposema wewe una hustle, ni kazi gani ambayo unaifanya ndio ikupe unga, ikupe sabuni, ikupe ununue maji, ulipe nyumba, wewe una
Kwa saizi siwezi sema niko kazi juu ni kama unaenda unastukia mtu amekupea kamia juu kwenye sasa saizi penye nakaa, yani maisha si ile ati mzuri.
Na mtoto wako yafanyaje yule wa kisichana?
Ule msichana hayuko huku, kona wale
Oh, yale wale wa Samaria walimchukua. So wao wanamsomesha. Wale waliomokoa ile siku ya kwanza wajamwachilia mpaka sasa.
sasa wako na ile. Sasa wenye niko nao hapa ni watoto wanne.
So mbali na ule mmoja ambaye ni mgonjwa, ulipata wengine?
Niko na kengine kadogo ka miezi 6.
Uliendelea kupata mwana
Ako sasa ndio kamwisho.
toka mwisho na mwanamume mwingine.
Lakini sasa ule ni wa town.
Ni wa town. Na mbona ukuona baada umejifunza na hii mitihani, mbona usingesema Lydia acha mimi nitulie ni?
Ile si mimba ya kupenda.
Sio mimba kupenda ilikujaje?
Hapana, ile ni ya kwenda tu, ukienda kutafuta unapatana na mtu ametoboa kinga.
Sema kitu kwamba unaona kwamba uko salama lakini kumbe umepata mjanja. Na mtazamaji ni Lydia Muthoni ambaye umeweza kumsikia katika masaibu yake ni ya kusikitisha zaidi kwamba ni mwathiriwa wa ugonjwa wa ugonjwa ukimwi, kama nitaweza kutumia hilo neno nitalizungumza kwa sababu ili iwe funzo kwamba anasema aliupata huu kupitia mtu ambaye alikuwa anaishi naye kama mume wake, lakini sio peke yake, hata huyo mume ambaye alikuwa anaishi naye kama mume wake ndio yule ambaye pia naye aliweza kumwathiri na kumwambukiza mtoto wa Lydia ambaye ana miaka 4 kwa kumlazimisha kufanya naye mapenzi. Hivyo basi yeye, binti yake na mtoto wake mwingine wote wanameza dawa, hali yao sio mbaya vile, lakini ni wanahitaji usaidizi wa kusukuma gurudumu la maisha. Kumbuka hata yeye mwenyewe ana kovu lingine la kulazimishwa kufanya mapenzi na babake mzazi ili alee hawa ndugu zake. Mtazamaji, kuna nambari ambayo katika kiwambo cha runinga yetu ya Citizen, una fursa kwa vyovyote, sio lazima uwe kwamba ni hela ambayo unampa pekee, hata ukamtafutia kazi mahali akafanya kazi ili watoto wasome itakuwa ni vizuri. Hata ukasema wamchukua yule mtoto mwingine umpe elimu, mimi naamini pia vile vile Lydia atafurahi, maanake kuna wengine walimchukua mtoto wake ule wa kwanza na tunawapa kongole, wanamlea mpaka sasa, wanamsomesha. Hawa wengine alionao pia akipata Wakenya ambao watajitolea kuweza kuwaelimisha itakuwa jambo la busara zaidi. Kwa hiyo nambari ambayo katika kiwango cha runinga ambayo ni ndio nambari ambayo utakatu wewe kwa chochote kile uweze kuchangamka, mwelekezi wangu uweze kunifahamisha nambari ya simu ikiwa ni 0, na wanasema kwamba 0703 ndio 179 119 na 0703 179 119. Hiyo ndio nambari ya dada yangu hapa Lydia Muthoni ambaye kwa kweli anapitia changamoto na ile familia ile ya mume wako ile yako, maana yote ilianzia mahali mume wako lazima alikuwa na ndugu zake, si ndio? Hata kama yeye alifariki ana ndugu zake na nini, haukurudi ukaweza kutafuta namna ya kuangazia ili swala wakati ule?
Singeweza juu hiyo damu ni kama inafuanana yote. Singeweza.
Unamaanisha nini kusema inafanana?
Yaani wale mandugu zake pia hao si watu wazuri. Juu hata wa leo hii si ati sijui mmoja anakuanga hapo town. Lakini hule pia naye mpaka saizi vile natoshana hivi utaona bado anakufuatafuata. Kwa hivyo ile tabia ni kama iko kwa hiyo familia.
Anakufuatafuata kujulia mtoto wa ndugu yake ama anakufuatafuata kivipi?
Bado hata yeye ananitaka bado. Sasa nikasemanga sitaki maneno ya mtu, afadhali sasa
Ndugu yake yule marehemu aliyekuwa mume wako anakutaka wewe pia?
Kamwambia sasa hiyo maneno sasa nikaonanga ni ngumu. Afadhali nizurure na watoto wangu na mashida zangu. Kama kila mahali ukienda ni shida. Mimi nikionanga hata saizi hata tukutana na yeye siwezi hata msalimia.
Inaonekana Lydia una mvuto wa kipekee.
Ai.
Maana kila anayekuona naye lazima aseme kitu.
Si mvuto. Najua hapana, sitaki.
Una nyota ya kupendwa.
Sitaki.
Una nyota ya kupendwa, maanake lazima ujue ni mitihani tu, kwa sababu kila unapofika watu wanakutafuta. Kwa hivi sasa wataka usaidizi wa watoto wapate elimu, maisha mazuri na afya njema.
Nataka usaidizi, watoto wapate elimu.
Sawa sawa. Na mtazamaji ndio walikuwa sasa hivi labda pengine kwa tangu yule manake yule aliyefungwa maisha bado una watoto naye na unaendelea naye.
Niko na watoto.
Ulipata fursa pengine ya mtoto uliye naye kumweleza anamjua babake mahali yupo? Huyu mtoto uliye naye anajua babake amefungwa?
Anajua.
Ushawahi kumpeleka kumuona babake?
Hapana.
Huwezi mpeleka kupeleka babake?
Hapana. Siwezi.
Kwa nini huwezi?
Hapana.
Labda anaweza kwenda akakuomba msamaha,
Ya nini sasa?
akwambie pole.
Hapana. Sasa hata akiniambia pole itaniponya na nini? Na ilishafanyika. Kuna Kenya naweza nisaidia nayo. Sasa ile bado tu ni uchungu ananiongeza. Cha akae huko.
Na mtazamaji, nafikiri ni kilio chake, naona kwamba kwa jinsi ambapo anavyozungumza na uchungu kupita kiasi, hivyo basi anahitaji kuweza. Kwa sasa hivi waishi wapi?
Mi
Waishi katika nyumba yako, umesaidiwa na majirani ama waishi wapi na huyu?
nyumba yenye ninaishi yenye sasa tunakaanga ni nyumba yenye nimepewa hapo hivyo. Lakini kunyesha nayo, sasa hapo tunakaanga tu tukae juu tuko chini. Tunapanguzanga maji penye tunalala.
So ishi na watoto wako ambao kwa hapo ndani.
Yeah. Yeah.
Ni watu ambao wamekupa tu mahali pa kukaa.
Yeah.
Lakini haulipi pesa ya nyumba ama bado walipa?
Nalipanga tu kenye unalipa tu kenye ukipata kidogo.
Watakana kwa mwezi walipa pesa ngapi?
1200.
1200 ndio ambao unalipa hapo ndani. Na chakula chako cha siku ili watoto wako wakila kwa siku wanatumia kama pesa ngapi?
Si kutumia juu sasa watoto wangu hao vijana wanaendanga sasa, mi sina kazi yenye nafanya. Hao vijana wawili ndio wanaendanga.
Wanaenda kwa soko, wanabeba mizigo, wanapewa mandizi huko. Kama ameenda amebeba mzigo hapo, amepata kamia kake ama 150, anakuja na kaunga. Ananunua tumboga, anakuja sasa mimi nawapikia juu sinanga ile nguvu ya
Ni kwenda kupambana wewe mwenyewe.
kutembea tembea. Sinanga hiyo nguvu. Juu nakuanga bado na kifua bado.
Kwenda kusumbua. Kwa kama ungepata sehemu nzuri ya kuishi na watoto wako pia ungefurahi.
Nafurahi sana. Nione hata vile sasa wawezi enda kuguzaguza vitu za watu. Juu yule mtoto hata bado ataenda kwa mtu aende achukue scrap hapo ama abebe chuma ya mtu hapo. Unaona ule mtoto bado ako mali risk. Juu atagongwa kiunyama hapo. Hawa atataka kujua ni nini. Anaenda anapimisha, bora tu aone mama yake amekula. Juu wale watoto wanakuanga na uchungu juu zile dawa ni lazima nimeze kaa nimekula. Plus huyu ndugu yao aka kadogo sasa kenye nimekwambia kako na miezi 6. Hako bado kanakunywa dawa. Sasa ni lazima waone nimemeza, nimekula kitu, wanajua, hakuna mwenye ajui.
So watoto wanajua mama ni mgonjwa.
Sasa ni lazima waniangalie vile wataona vile nitapata kanguvu hivi wa nikule ndio nichukue zile dawa nimeze.
No.
Hata hao wenyewe ndio wanaendanga wanazitoa.
Nakuletea.
Wananiuliza, mam, unakumbuka masaa ya kumeza dawa? Hebu uma hii ndio uzimeze. Hivyo tu ndio nakaanga na watoto.
Lakini haupati shida kupata dawa, dawa unazipata vizuri.
Dawa naendanga na hizo nazipatanga.
Unazipata vizuri. Na unafuatilia mtoto wako kule anakunywa dawa, yule mkubwa, na anaishi vizuri.
Vizuri kabisa.
Yeye huja akawatembelea.
Anakujanga analetangwa, lakini hawezi saa kaa na mimi. Hiyo niliambiwa bado hawezi kaa na mimi mpaka afikishe hapo 18 ama 20 kitu hapo.
Kwa sababu wako children's home kule ndio wataregeshwa huko. Lakini mnazungumza, anazungumza na ndugu zake, anawatembelea.
Vizuri kabisa.
Na ukimuona sasa
Wanaona na nasikia nimeridhika.
ushasahau yale yaliyopita. Ukimwangalia muona kama mtoto wako.
Ni wangu tu.
Semi kitu. Na mtazamaji, hiyo ndio hali halisi ilivyo ya Lydia Muthoni, ambaye kama nilivyokuambia ni masaibu, lakini nafurahi kwamba mwisho wa kwisha anatabasamu, maanake yote yanayofanyika unamwachia Mwenyezi Mungu, kwa sababu ametendewa unyama na babake mzazi, na baadaye akaja na yeye mtoto wake akatendewa unyama na aliyekuwa mume wake. Ni kama mkasa ambao ulishuka mpaka huku chini, na sio kwamba alitendewa tu unyama, lakini pia mtoto wake akaambukizwa maradhi, na sasa anakunywa dawa za ARV, na yeye mwenyewe pia ameambukizwa ugonjwa huo, anakunywa dawa za ARV, na pia vile vile mtoto wake wa miezi 6 anakunywa dawa. Hajaficha wanawe, wanawe wanajua kwamba mama ni mgonjwa, na wanampigania kila siku kwenda kusukuma marukwama kule kutafuta kazi za kijungujiko ili angalau apate mkata wake wa kila siku. Wale wanaendelea, lakini tunaweza kuwasaidia angalau pia wale watafute maisha. Anaogopa kwamba huenda kesho akaingilia mali za watu akapigwa kuitwa waizi, akawa anazidi kupata matatizo zaidi. 0703 179 119 ndio nambari ya Lydia Muthoni, 0703 179 119. Nataka nikwambie kitu kimoja kwa wale watu ambao wanaenda na watoto wao wakiwa wachanga, wameolewa na wanaume wengine. Umeelewa? Mfano mtu ameolewa, bwana yake amefariki ama ameachana naye, alafu anakwenda na mtoto mchanga ama msichana kwenda kwa mume mwingine. Kwa sababu ulipitia mkasa ule, ungewashauri vipi? Ukiangalia ile kamera, ungewashauri vipi?
Mimi naweza waambia kama mtu amewachiwa na mumewe mtoto, hebu chukua huyo mtoto wako, jilelee na shida yoyote yenye unapitia. Mtoto si mawe, atakuwa tu. Na mtoto anakuanga mgeni wa mgongo, bado atakuwa. Na Mungu atakupea nguvu ya kulea mtoto. Usije ukaachia mwanaume baba wa kambo mtoto, hata nani, hata kama ni bwana yako, usije ukamwachia. Mimi hiyo tu ndio naweza waambia.
Kama kuna uwezekano mambo yakaenda ndivyo sivyo.
Hivyo hivyo tu vile wananiona tu hivyo.
Na kwa ile familia ya mzee mume wako wa kwanza ambaye alifanyia mtoto unyama, unaweza kuambiaje familia yake?
Familia yake sikuwa naijua. Ni ile tu kupatana kitown.
Nasema ile ya kwanza ya familia ya babako, tuanze na ya babako.
Wale naweza waambia.
Familia ya mume wako tuanze pale, ile ya kwanza ile. Unaweza waambiaje?
Hao familia wao naweza waambia ni asanti sana kwa yale walionitendea. Juu hakuna mwenye hata mmoja alikuja kuniambia pole kwa yenye nimepitia, lakini Mungu awasaidie. Mtoto bado anakuwa na anameza dawa vizuri.
Semi kitu kumalizia kwa ndugu yangu ambaye wajua pia kule gerezani unapata nafasi ya kuangalia Citizen wakati mwingine. Unaweza mwambiaje yule mzee ambaye yuko pale ndani ambaye unamlelea mtoto wake nyumbani hivi sasa ambaye ni mgonjwa, ile hali yeye ameampa ugonjwa mtoto wako ambaye yuko shuleni akisoma, unaweza kumwambiaje?
Naweza mpigia asanti tena, hata yeye hata namwambia tu asanti kwa yale yenye alifanya. Ni mzuri tu, bado tunaendelea na madawa na mtoto wangu. Tuko sawa. Labda yeye nimemsamehea kila kitu, yote iko sawa.
Nimemsamehe kila kitu.
Si tutaendelea tu hivyo, Mungu atatusaidia. Siku moja tutajikuta hatumezi hizo dawa.
Semi kitu, ana imani kwamba ipo siku kutakuwa na mwangaza, ipo siku atafungua ukurasa wa shajara ambao utakuwa ni wa tabasamu, ukurasa wa shajara ambao utakuwa na maisha mazuri. Lakini kwa sasa hivi kila kurasa ambao anaifungua ina machungu, ina kilio, ina majuto, ina maswali, ina masikitiko kwa yale ambacho amepitia yeye na watoto wake, kile ambacho amepitia yeye miongoni mwa wale watu ambao wangetakana kumtetea yeye na familia yake. Tafadhali takatumalizie hapo kwa 0703179119 ndio nambari ya dada yangu Lydia Muthoni ambaye tumsaidieni, maanake ana usaidizi anaohitaji, sio tu wa kihela, ushauri, mawazo, kazi, matibabu, yote hayo ni baadhi ya mambo ambayo anahitaji zaidi. Kutoka maeneo ya Naivasha amekuwa na ujasiri. Sio rahisi kumwona mtu ajitokeze na azungumze kile ambacho anazungumza, maanake ukitoka na nyumbani utakuwa na kuangalia tofauti, lakini yeye amesema kwa sababu anataka kuelimisha wengine mbali tu na kuweza kupata usaidizi. Zungumza na Wakenya kabla tumalize sehemu yetu ya Shajara. Unawaambiaje Wakenya ambao wanakutizama na sio wale ambao wakikuona huwa wanataka mvuto wako, Wakenya wote kwa ujumla?
Ningewaambia wote wenye wanaguzwa na hiyo maneno waweze tu kusimama na mimi, niweze kukaisha watoto waingie kwa shule, kuwasaidia kwa mtu akipata hata kama mavazi, hiyo nyumba yenye inanyesha ni watoe, kitu ya kukula nione kakazi kenye kanaweza fanya hivi nilee hao watoto wanaweza barikiwa sana.
Asante sana. Kwa hivyo una miaka mingapi Lydia? Maana unakaa kama bado msichana na miaka mingapi?
Niko na 40. Niko na 40.
Kona 40. Na ukai 40.
Ai, hapana.
Ukai 40.
Niko na 40.
Sema kitu. Nakaa kama bado umri mdogo, kumaanisha kwamba unajiangalia vizuri na ukipata afya njema na malezi mazuri utakuwa mzuri zaidi, ulee watoto wako na nini. Kwa hiyo kwa kweli Lydia anahitaji tumshike mkono. Lydia anahitaji usaidizi wetu. Lydia, mimi nakuombea na na imani kwamba Wakenya watakusaidia. Kwa hivi sasa acha mambo mengine yote, shughulikia kulea watoto wako hawa. Maelewa, mambo yote weka pembeni, lea watoto wako, mweke Mwenyezi Mungu mbele sana, alafu usiishi kwa majuto na usiishi kwa kisasi. Wewe samea aliyekukosea, wafundishe hawa na waelimishe wengine. Asante sana kwa kuja, na mimi na imani kwamba tutazidi kukutana ili tuangalie ni hatua zipi ambazo utakuwa umepiga katika maisha yako.
Asante.
Shukran sana Lydia. Subiri tu hapo utaweza kuondoka baadaye. Lydia Muthoni ambaye tuko naye hapa, alichokibeba kutoka Naivasha ni kitambulisho cha kitaifa peke yake. Ujue kwamba maisha ni magumu na ameweza kuja hapa na ataondoka na ajui hata atafikaje na ajui watoto wake watakulaje, lakini na imani kupitia mimi na wewe mtazamaji atafika kuwa na tofauti kuliko vile alivyokuja hapa. Maanake umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Tunamaliza hapo, tukirudi itakuwa namkaribisha dada yangu Mary Gishui atueleze masaibu ambayo amepitia.